Mwanzilishi wa kombe la Legends Cup na kocha wa mchezo wa Taekwondo kaunti ya Kilifi, Onesmas Safari Ngao, amesema kuwa lengo lake kuu ni kuinua viwango vya mchezo huo ambao umekuwa ukidorora katika kaunti ya Kilifi.
Ni kuinua kiwango cha mchezo Kilifi County. Kusema ukweli, ilikuwa imerudi nyuma, ni kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tukiendelea vizuri na mpaka tumeweza kutoa wachezaji ambao wamejiunga na timu ya taifa ambao wameweza kutuwakilisha katika mashindano tofauti tofauti katika viwango tofauti tofauti nje, ikiwemo All African Games, Olympic Qualifiers na World Championship, lakini ilikuwa imerudi nyuma na sasa naona kwamba inainuka, na tena zaidi mchezo huu ni wa kuleta ule umoja na upendo pamoja, na pia ni mchezo ambao unainua hali ya nidhamu katika wale washiriki wote, na pia ni mchezo ambao ni wa kuanzia miaka 3, vijana kuanzia miaka 3 mpaka mzee, yani hauna umri wa kwamba mtu hawezi kufanya mchezo. Na pia zaidi ya hayo kuna ile tunaita Paralympics ambao pia hata wale ambao wako na ulemavu ama wako na upungufu katika mili yao bado wanaweza wakashiriki katika mashindano.
Akizungumza katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Pwani ambako zaidi ya wanataekwondo 50 walijitokeza kuonyesha uwezo wao, Kocha Ngao alieleza kuwa licha ya taekwondo kudorora kwa muda mrefu katika kaunti hiyo, sasa yuko tayari kufufua ari na ubora wa mchezo huo na kuwapa nafasi vijana kuonyesha uweledi na vipaji vyao.
Kwa sasa ile mipango ambayo iko ni kwamba wale wote ambao, kuna wengi ambao walikuwa wamevunjika moyo na wamerudi nyuma ya kwamba hawezi kuendelea, lakini nashukuru Mungu tangu Jumatatu wengi wamerudi, na naamini ya kwamba wengi zaidi wale ambao walikuwa wamepotea wataweza kurudi na tuweze kuinua hiki kiwango cha mchezo kwa ujumla Kilifi, na tuweze pia kurudisha Kilifi County kwa world map pale mahali ambapo tulikuwa tumefikia.
Kwa upande wake, mchezaji Shukrani Chai ambaye aliondolewa katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo alisifia kurejea kwa mashindano kama haya, akisema ni hatua muhimu ya kukuza viwango vya mchezo huo Kilifi, huku akishukuru kocha Ngao kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwapa vijana fursa.
Onesmas Ngao ni mchezaji wa kipekee sana kwa sababu since nianze kufanya mchezo wa taekwondo hapa Kilifi hatujawahi tumia hizi electronics form. Lakini kwa saa hii kwa kuwa legend mwenyewe yuko Onesmas Ngao ndo tumepata fursa ya kutumia hizo electronics. So Onesmas ni mchezaji wa pekee kwa sababu wale wenye walikuwa hata before yeye akuje hatukuwahi kucheza na hizo electronics. Sasa kwa saa hii venye yeye yuko na ni game yake ya kwanza na tumefanikiwa tayari kucheza na hizo electronics. So ni mchezaji wa kipekee sana.
Kauli hiyo iliungwa mkono na mwanadada Rehema Furaha ambaye aliongezea kuwa kurejea kwa kocha Ngao katika medani ya taekwondo kunawapa motisha na ari mpya ya kujituma katika mchezo huo.
Onesmas Ngao ni coach mzuri mwenye anapenda watu, bado ana bidii na anajituma kwa kazi yake ya ukochi. Malengo ya msimu huu ni hii game ya leo kwanza nishinde, alafu nikitoka hapo bado niendelee na mazoezi zaidi. Lengo langu ni kucheza Champions Games.
Washindi katika vitengo mbalimbali walituzwa kwa vikombe, medali na vyeti vya ushiriki kama njia ya kutambua na kuhamasisha juhudi zao. Nikiripotia Kipenga cha Coco FM kutoka katika Chuo Kikuu cha Pwani hapa Kilifi, kaunti ya Kilifi, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na mdabasi unaniite John Paul.
COCOFM, ladhayapwani.